Embrace Your Darkness in the Rabbit Hole, hosted by Soft Life Dizo, the God, Askofu Papa Baiko, and Mama Kanisa Kamom Karembo.
So, in a group of, okay, sawa.
Ukipata wanaume 10,
So the bad boys would be the more of the rebellious kind of.
they always just rebel. That's why ni alafu to them si ati ana rebel juu ya anga ama yani it just comes
Mm-mm.
Ako tu hivyo.
natural to them. Ako tu hivyo.
That thing doesn't fit into their own world.
Yes, conformity.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa nakupatia example. Let's say wewe ni seeker.
Mm-hmm.
Like you are a seeker of, wewe ni seeker of truth. Si ati unapenda kusoma.
Mm-mm.
That's just who you are. Wewe shule inaingiana na wewe. Ushaipata tu wale watu yani akiingia tu library, wee!
Unapenda tu kusoma. Ako zone.
Hadi ana smile. Nyinyi mnadhani yenyewe mjamaa work hard. Si ku work hard.
Ana retain hiyo information.
To them is just effortless. Ako we, nyinyi mbona mpendi knowledge? Unajua, as in yeye anadi anashangaa na nyinyi mbona mpendi kusoma? As in this thing is so interesting.
Mm-hmm.
We used to have our school captain. Nilikuwa napenda kurevise na yeye juu huyo mjamaa angekuexplain kitu mpaka alikuwa anacheka.
Inaingia ndani vizuri.
Mbona, why you nini by the Okay, let me say there was excitement in such things.
Eh? You understand? So that is you, that is your personality.
You're so mm-hmm.
That has not been affected by roles, has not, that is just who you are.
Yeah.
Now, if that's who you are, meaning Karembo, there are some things you'll find yourself doing that are against the society, but they fulfill you.
Mm. Big time.
Unaona, unaweza jipata you are just dating many people, not because you want to date many people, but because this person will introduce you to a library this person won't.
Mm.
You know, because this person lives somewhere where there's a truth you're seeking and it's there.
Mm.
You find yourself, you're just aligning.
Mm.
But according to the society, you're looking like a hoe.
And that's the problem. So it's that person's problem.
But now you make it your problem because you're taking what the society.
You're taking what the society is telling you.
Society expectation.
Yes, badala wewe kukaa huko na unakulwa kulwa, niko bra. Mimi hata huko nilikula lakini hujaniuliza knowledge nilitoka nayo
Niko tu sawa.
Nilitoka pale nilisaidika aje.
hapa. Una understand?
You know? Yeah.
So ukipata watu kao, the people who stick to their personalities, or they come and figure out their personalities.
Mm. You know, right now when you say those personalities, I'm actually looking at my sisters and I can tell you who's the rebel, who's a seeker, who is the hardworking kind, free thinker, the adventurer type.
Kuna free thinkers, kuna dreamers,
Ah, dreamers are there. And then they have the ones for, yeah, laid back.
kuna hadi hao laid back. Kuna msee tu yani tu ni mpole tu,
Mm.
Umetulia tu.
gentle tu generally.
Oh, yeah. Mm.
So watu wenye utapata, most of the wise people are people who followed their intuition. They follow their personalities.
Yeah. Mm-hmm.
They did all the stupid things and learned from them till they aligned with their personality.
Mm-hmm.
Sasa anakuja anatulia mpaka hata mtu kuja umwambie hivi na hivi,
Hana shida nayo.
I die. Hata ashtuki, they're like, catch up.
hawajaja hawafanyi nini. That's why you even talked about Erykah Badu.
Hey.
That woman is not a virgin, but they bana 103,000, give me a rapper mwenye huwezi niambia 103,000 haiwezi tokezea top 5 in any list.
Aye. He must be. He is there.
As in any list, that nigga is good.
He is. Yeah, haja follow the norm. Yeah, hata he's on.
Mse mpaka kuna beats zimetengenezwa tu juu yake.
That nigga is good. But what does he say about Erykah Badu? As in, if that is a high value man, then he should be having a kavajo somewhere. As in,
Bana, amekatengeneza to his image. Eh?
mwenye amemgroom tu for him. Are you going for someone who has had people, who has... Or, where does it make sense? You understand? So hizi stories zote zenye tunakuja tunaongelea sijui za women with body count, sijui women with tattoos, sijui, it is just our insecurities. We are projecting our insecurities on people.
Insecurities you're just projecting. Mm.
Wewe sema yako, wewe ni nini? Ni nini hii yenye inakufanya you are labeling other people?
You think people, but not so many people are ready to talk about that.
Then that one
So it's so easy for people to point and talk of them about themselves.
so, which is a really good thing.
Mm.
Hakuna kitu mbaya na hiyo.
Yeah. I think people just hide.
It's a
They just want to hide behind that.
It's a good thing now for the ones who are self-aware. Because now if you are self-aware, you'll know you're playing the game. Hautaleta judgment.
Yep.
Nilisema ukiwahi leta judgment, you better be getting paid for that shit. Unajua? Mi nikikuja saizi nataka kuja kuanza kuongelea politics, trust me, I'm getting paid. Na nitawaudhi.
Na boda.
Big time.
Buda.
Unaingia mpaka chini ya White House.
Ah, ati mnasema nini about Ruto? Mmechizi nini? Aende wapi?
Mzee juzi si alifungua barabara hapa.
Mnasema
Nini mbaya na nyinyi?
Nani alimrushia kiatu?
ni kwenu tu ndo hakukuja.
Nani alimrushia kiatu?
Kwanza huyo mtu alimrushia kiatu kama bado ako alive anafaa kushikwa.
Amadwe.
Auliwe na familia yake.
Lazima.
Uko.
Buda, ni kuingia hapo na kuwaudhi kwa sababu whether you like it or not, I'm getting asiingizi feelings hapa.
Bro, I have a salary for this shit
Uh-uh.
I have a salary for this shit.
bana.
Wewe ukuja uniambie venye mi ni mjinga, mi ni nini, buda, jioni nitakuwa nimekwama kwa jam nyinyi mkiwa huko mahali mko.
Take home lazima iko yangu.
Na nimekwama kwa jam juu niko na gari kubwa.
Hata hujakwama uko express ukienda home.
Hata expressway siku hizi kuna kajam mahali.
Ah, mazee.
Alafu unajua tu umetoka kupiga shida na watu average.
Da.
Sasa si of course unajipata kwa jam na watu average.
Kabisa.
Tuko hapo tu tukisoka. So when you look at things like that, Karembo, unakuja unapata all the interactions we've been having, all the relationships we've been having have never been intentional. Because if they were intentional, we would have never had a disconnection between marriage, love, and sex.
Big time.
If we have sex with you, it's just sex. Why are we blowing it out of proportion? Just because I dicked you good, now we are supposed to be in love. If I love you, that has nothing to do with sex.
But sex is a love will come from the consequence of having sex.
No,
No.
No, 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 no.
no.
Love exists on its own.
Wait, wait, wait before you bring all the judgment.
We are not judging.
We haven't even started judging, my friend.
Eh.
Hata tujaanza kujudge, wewe unatulipa.
No, before you, no, set us walipi. But not no, you're forgetting hapana.
Sasa mbona tukujudge? Wewe unajua vile kujudge ni expensive.
Hatujudge bure.
Munasahau when I'm speaking.
Ama haujaona red card?
No, I speak. No, no, no. I speak from a point of a woman's place.
Again, self-sabotage tena.
Show me, show me. Ah, come on.
Ndio hiyo.
Imagine you're trying to speak for all the women.
A woman na tunakaa na tumekaa na wewe Daro.
Okay, sawa.
Karembo even performed better.
Ebu, ebu.
Ulipata nini KCSE?
Ami sikupita.
Ulipata ngapi?
Huyu ni mtu wa B kama sijakosea.
Ulipata?
Niseme wewe ulikuwa na A. Let's talk about you.
Karembo ulipata ngapi? Ni nini?
Sikupata.
Nilikuwa na A minus.
Sikuwa na A, what I didn't have any of those. Anyway, that's not even the point nasema.
A minus.
Wakati hapana.
At least tuko na chopi hapa bana.
Ningekuwa na A minus ningekuwa nimeketi na nyinyi hapa.
Nilikuwa nimejiogopea.
Ungekaa tu na sisi tu hapa.
Singeketi na nyinyi hapa.
Nimeona yule kijana mwenye alipita 2012 KCPE mahali yuko sasa.
Ati no, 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 no. But then siku no. No, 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 no.
Serikali.
Serikali zaidi. But anyway, go ahead.
Hapana, siku. So ndio nasema show me a woman who has been in that situation that has not fallen in love or yeah,
Who had sex and has not fallen in love? Vera Sidika, Erykah Badu.
Hata kuna producers wa US.
I'll repeat that name.
but that's a what, two out of
No, I can go on with the list. Even you, Karembo, you don't tell me all the men who have fucked you, fall in love with them.
no.
Okay. Haya. Tuende kwa mwingine.
Nacheza rough sana bro.
Eh?
That's too rough bro. Anatoa mtu kwa argument yake.
Mase, why you like this? Why you being an asshole like this?
Well, ndio tunakwambia let's not confuse. We
I rest my imagine, imagine. Kwanza first of all, wacha tu.
na A minus na alikuwa national.
Bro.
Sikuwa unagai eneo za na national school.
Na usa alienda National University bro.
Hapa at National University, what the fuck is that?
My friend, unasema nini wewe?
Hapana.
Bana ni
Ah! Oh my goodness, boy.
wewe Karembo, you are a bookworm.
Hapana.
Let me tell you, let me tell you,
Mimi si bookworm. My sister is a bookworm. Me, I'm not even a bookworm.
let me tell you why you are a bookworm.
God damn. No. No, I don't even come close.
Most of our discussions, let me tell you, most hakuna mtu mwenye amestructure discussions zetu za rabbit hole kukuliko. Tunaingia rabbit hole hivi hata tunataka kupotea, Karembo amejam. Mpaka inabidi sasa ako like, now that you people said this, unarudishwa.
Rudi.
You know what?
Ebu let's discuss this again.
Hapana, hapana. I'm not okay. Why you like this, Dizo? Mbona, mbona?
Wewe saizi tukikupatia textbook ya rabbit hole hivi, unajua venye ungekuwa unatuchapa viboko hapa.
Uko na rules and regulation.
Nope, that one, nope.
Is it so bad to have No.
I'm going to read it.
Is it so bad to have structures?
No. It's very good for growth.
Actually, I prefer having compartmentalization of things. So even say tukiongea about like now, I can just keep on jumping. I want to look at it from, okay, so the three things: love, sex, marriage, intertwine them, look at it from POV of a man, a woman.
Yes.
Now you say, see, sasa, no.
No. There's no point of view of a man and a woman.
Mi nakwambia, wait, I as Karembo, and mumetoka tu kusema, I am limiting myself because I want to first go tag myself to being a woman first.
Karembo, nikuulize swali rahisi tu.
So imagine first before I stop myself from thinking hiyo vile unasema.
But are you worried that you will stop being a woman?
Why are you worried?
I can't stop being a woman. But you know, hivi,
Hebu tupatie Karembo.
Unajua before apatie, unaona venye umesema she's a bookworm.
nafikiria kwa
Naona 28 commandments za embracing.
Utafanya sasa hata hatuwezi embrace darkness sasa
20 verse. Sign here.
But why were you guys like this today?
Karembo, let me ask you a question. Wewe, hebu take us through kutoka uingie kwa nyumba, kutoka job mpaka ulale. What do you do?
Okay. I get home. First things first, I check in and check how my people are doing. I have to first check. Ameangaliwa, ameoshwa, amefanya homework, nini, what was there for supper, imefanywa. Then get into the shower. If I need to unajua mtu ukaa kwanza, ana chill kwanza, unpack everything, then kutoka hapo. After that, it's more of, yeah, so I go check homework, we redo it, sign the diary, watu wakule, what is it called, supper, make sure uniforms zimetolewa, everything is packed, za kesho ziko sorted. Then after that, what else? I go to my room.
Nikuulize swali, usipooga nini itafanyika?
I can't sleep.
Why?
Niko mchafu.
Na ukiwa umechoka banzi.
Lazima nioge.
Stick to structure, Karembo. Usitoke nje ya structure.
What? You wait. No.
No what?
No. Okay, guys, please.
No what?
OCD is an issue here.
So now you
Not even now you're going to OCD.
See hivyo?
in fact,
For example, wacha niwaambie, I don't know, maybe it's a thing that imekuja.
Sasa umeshaanza kujiwekea limitation kwa kitu yenye unapenda kufanya. Yaani unapenda umejiorganize ati haiko inconvenience the next day mpaka unailabel OCD mtu akikuuliza.
Not like that. Ni vile nasema, so nikuje nitoe nguo tu niingie bed. Like, nisioge.
I think that's you.
like kuoga si lazima. Your life is certain, but life is not certain.
Same way you will not change into a man, you are still a woman. As in.
Okay, I don't get where is this coming from about my structure, been having structures.
No, you see, you are trying to understand when this was telling you when ni mse wa structure.
No, I know I have structures. You know, like, kwani is it so bad?
No, you are we are not saying it's a problem.
We're not even saying it is bad. We are trying to make you understand yourself based off the discussion we are having.
Okay.
Unaona venye Dizo alikuwa anasema watu ni totally different. Now, where the difference comes in is where you are trying to be someone you're not. Unapata? Kama mse wa A minus, bro. Bro, unafanya nini hapa? Wakana wagaidi kwa nini? As in, utilize that brain somewhere else bana.
Hey.
But huo
Enye mtu A minus.
msee hafai kukua hapo.
Mi sikupata A minus by the way.
Hatujasema ulipata at the same time.
Maybe hata sikupata A minus.
So huo msee ako hapo, hayuko hapo based off yeye kutaka kukua hapo.
Kama nimepatwa na stress.
Unapata?
By the way, unajua mnasema hivyo naye alipata A.
No worries. Hata nataka kwenda hapo.
But thank you though.
He got an A.
Thank you, thank you.
This guy went to do medicine. So what does that tell you?
And we are here with him.
Thank you.
We are here with him. As in, for him, you can hear him say alifika mahali ikamkataa.
Thank you.
As in, bro.
Doctor, like why?
Mi pharmacy ilinikataa.
I know. Pharmacy lazima uko umelima A.
Ilinikataa. Ilinikataa, ikanikataa na ikakatalika. Ile yani I was there nikaangalia, I was like, this is not me.
Nah, this is not my life.
This is not me. Na unajua mi for the longest I kept on saying, me, I wanted to do public speaking.
Public speaking. Public speaking.
Yeah.
When you were how many years?
When I was
So where talent yako ni kuongea?
From 18. From around 18 hapo.
I didn't hear about Okay.
Your talent is speaking.
My talent. I realized I love speaking.
So then that makes you so mbona ulisikia vibaya nikisema hata mi talent yangu ni kuongea?
Ni kama alikuwa anaongea French.
Sikusikia vibaya. Mi nilikuwa nakuchallenge tu.
Ama but ulikaa hivi ukasema, "Ho, ho, ho, hata sijui talent."
I did. No, I just challenged you. But I won't say that it's a talent per se.
Hapo naona ni kama kuna insecurity, hata pia unaogopa ku do things with your mouth.
Me, in fact, I would say my talent is articulating and analyzing things.
Okay.
It's not public speaking.
Makes sense.
It's that I can articulate something.
You can package it.
Yes, effortlessly. And I didn't know that. Mi nilikuwa tunajua tunataka ku public speak, but over the years I'm coming to realize kitu yenye mimi kwangu is,
To run for Nairobi governor.
again, I'm not a politician.
No, but you can do it. You only need to you need to be the face, but the works can be done by watu kaa kina Baiko.
You people, no, you people haven't reached there where you deserve me as a leader.
Ouch.
Yeah.
We don't.
No, you haven't.
We haven't reached there.
You haven't.
Oh God. We need to kiss the ground.
Cheza nayo.
I don't know. Sijui chenye mtafanya mi nikae nione.
Bora nisikie niko sawa.
Wacheni sana ni walide.
Hata Jesus hakuambia mtu kiss my feet. Madem tu alitokelezea huko.
Sikuambia wewe ukijisikia wewe fanya chenye utafanya.
Shika nywele.
But what I came to realize is the things me see as cliche, the things I see as common sense. Watu wengi wananiambia, hiyo hiyo hatukuwa tunajua hiyo, hatukuwa tunajua hiyo.
Haiwezi.
Imagine, like even I tell you something about love, something I think you should know. But ukuja uniambie, but I never thought of it like that. So hapo ndo nikajua my nini is not speaking, is that I can tell you something very simple, but in a well articulated way that will make you
Okay, so doctor. Now that, see, that's the thing you'd have done as a doctor.
Ati?
Ungekuwa unafanya hivyo, packaging information for people. But anyway, even as a therapist, you're doing it actually.
Yeah.
A therapist.
So in my entire life, kwa hiyo public speaking, as much as I knew I wanted to be a public speaker, Karembo, I was shy. Mi kila time ilikuwa naekwa niongee mbele ya watu, blank.
Why?
Unaangusha karibu kila kitu.
Buda, hata sikuwa najua niseme nini. Saa zingine yani hadi narudi nikikaa ndo niko like, by then ningesema hivi.
Why you reminding me? There's a video I watched this week. The lady has been practicing in front of a mirror to say, kindly, I would like some water. Kindly, I would like some water. But when she gets to where she needs the water, kindly give me a margarita.
Mimi yangu ilikuwa ni the reason why I couldn't speak was because I had not aligned with what I knew ama that what I was. So kila time ningekuwa mbele ya watu najua yenyewe nafaa kuongea, but sana waambia.
So the way, like sometimes unakuanga unajifanya uko shy mbele yetu, like off the screen, off the live.
Off. Oh. Mi sasa sinaga story of the life. Mi off the life sasa kwani ya hii hatujaongea hii ama hatuongei nyi?
Bro, kumbuka hii conversation venye ilianza, eh?
No.
Kumbuka, you are treading on thin waters, bro. Tutapigwa na 20, 28 ziko karibu kuanguka. You remember
Off the show, usianze kuleta hapa sasa ati commitments.
bana. Eh. Rafiki yako akitravel bila kukuambia kutaenda
Why you guys like, okay, you know what? Aya, sawa.
Off the show ni off the show.
aje?
But it's not ati I am shy. It's intention. If right now I feel like I have an intention, I need to be speaking to Baiko, I'll speak with Baiko on the show, off the show. If I have an intention of speaking with you, I'll do that on, off. But if I don't have that intention, my friend, tutamaliza show na niende huko nilale. Vizuri, nishike simu yangu kwanza, alafu nge.
Okay.
So it comes from the intention. The intention comes from knowing what you are going to deliver. I'm not going to talk to Baiko, hiyo naisi bangi yangu yake.
Ah, imegongwa gongwa.
Imegongwa.
Kuna mtu kwa mlango.
Now.
I'm not going to talk to Baiko because of obligation, ati because I'm with Baiko in the set, I need to, I can enter here nimgotee na nikae huko na simu yangu. Tuingie show, tufanye show, nirudi nikae huko.
But that never happened.
I can talk to you anytime.
Anytime. It's not an obligation, it's not anything ati.
Kuna kitu moja hapo I think kwenye tunakosea. You see, but me by the time naongea na wewe, it has bra, it's because we can actually talk. It's the same thing me I used to do this kitambo nikiwa when we were working for when we were
Mr. Bazu. Eh.
tukifanya kazi for kampuni fulani hapa Mombasa Road, kuwa nabeba business cards. I never used to understand purpose ya business cards. Business cards si za kila mtu,
No.
ni za ule mtu mwenye, bro, unaweza niongelesha saa yoyote, tufanyie biz saa yoyote. That was the purpose of that business card. So unapata msee anapeana tu kila mahali, alafu anaanza kucomplain, bro, mbona napigiwa na kila mtu?
Mtu ananipigia simu usiku na sasa amelewa ako, "Hey!"
Bas, it's the same way if I give you my number, bro, I expect for you, you can reach me anytime.
Anytime.
Yes. Tutaongea. I have given you that privilege of getting it. Hatujasumbuana, hatujafanya, bro, that's it. It's the same na ndio hapa I think kwenye ulikuwa unafika, unajaribu kutoa Karembo from that point. Let's remove the traditionality of these things from what we are doing at the moment, because vitu kaa numbers, if we take them from a traditional aspect, tutasema it's a means of communication. But if you really think about it, modern day, it's a means of access.
Exactly.
Yeah.
So if you're going to look at it in a modern place, then love, sex, and marriage is a label.
Mimi No, these are things that are there.
Yeah, but this will be labels.
No. How are we transitioning them from? Because hizi ni vitu zime exist from a very long time.
Yeah, but ndio nasema, because if you're going to say that, let sex be sex, let love be love, let marriage be marriage.
But marriage,
Because it's true, the current marriage that are supposed to moving forward with the current modern times that we are in, it's as you said, it's a contract. And purely it will be based on very specific things.
No. Marriage has always been a contract.
kama
As always, always.
Yes, has always been, but the way the ndio nasema the terms have to change. They can't be the same the way our parents used to.
Why? No, let's no.
Like what?
How?
Don't forget, hata wazazi wetu wakipatana wengine walikuanga poor, but they would still go into the same marriage and have
Ndio nasema like what? Vitu gani?
How?
See, like a prenup venye ziukua, terms and condition must apply for this marriage to for its survival.
But prenup ni kitu imekuja recently.
No, it's been there, but I'm saying that's the modern times vile tumeenda. In the same whole contract vile unasema it has always been a contract. Mnaenda mkidefine, unasema probably contract ilisema you have to have 3 kids, for every kid unapata unalipa.
No.
Let's look at Jay-Z na Beyonce, the way they've done it. That's the official marriages that are working right now, modern time.
But unaona, before you get there, there is a definition based off you where you are at the moment.
Written down, terms and conditions apply. TNC.
Because hawezi enda ukicompare.
But it's a definition coming from the people who are in that contract.
And ndio nasema, even for us to write a contract, lazima tukuwe na vitu common.
That's you.
For example, tunasema every Sunday.
But that's what he actually said.
Yes.
There has to be something common that brings you together.
Yes.
Where you're both benefiting. Jay-Z, Beyonce, they both earn from each other.
Wacha yule land sasa.
Ndio hiyo sasa nakwambia, based off that aspect, it is them. Hao walisha define yao kutoka mapema.
Ufala.
So we yako ni gani? Based off vitu zako. Unaona, mi I used to see people wanavaa nguo zinafanana every Sunday. Bro, najua dizo uko nayo.
Kitenge. Nice.
Hapana, those are poor people.
Uko nayo.
No, that was for the poor people.
Na,
Ah, poor.
That was for the
relax.
Hizo vitenge zilikuwa
poor people.
Relax.
expensive, wewe unasema poor.
Hapana.
No, that was for the poor people.
Relax. Karembo, sasa hapo ndio ndakurelaxisha kidogo.
Bruh. That was for the at every Sunday.
That is, I'm telling you, that is based of them.
Hey, wewe.
I mean, nilikuwa nawachekelea cause mimi singe, me, I never would have never gotten there until I got to a point I'm like, hey bro, na huyu dem ana make sense mbaya. Na make sense bana. So what I used to do, I used to buy socks zinafanana. Ndio tufanane.
Socks.
Hiyo kitu ilikuwa inanibamba mbaya. Ako job tu anapiga hivi picha ananiambia same sis. Niko same sis. Tuko pamoja.
Na ulikuwa una feel fulfilled mbaya. Uko fiti.
Yeah. Uko fiti mazee. As in what else bana?
Wewe ulifanya nini ya kumatch?
We ngoja Baiko amalize.
So you see, it really unaona kwenye nilikuwa najaribu kutoa Karembo, it depends on what is going on at that moment, eh? Prenup haikukua kitambo, it was something else, but the marriage was there. Vitu kama money for love and companions na kulipia companions was never there, but love was always there to begin with. Vitu kama sex, sahii tuko na mavitu kaa Tinder, tuko na vitu mingi sana.
Saizi kuna hadi lube, bro.
Buda, butt plugs. As in, and I love you baby, mpaka butt plug imechorwa love, bro.
Saizi kuna
Hey. Mi naongeleanga juu
Baiko, ila kama ulikutana nayo mahali.
Buda, mimi nimekutana na mtu amekutana nayo, alinisumbua hapa akijaribu kupromote hii agenda ya rim job.
Karembo, have you tried it?
No.
Alijaribu kunisumbua na hii agenda ya rim job.
Ah, by the way, nilisema ukiongea about hii biashara yenyu ya butt plug. Sole last week alisema mtu achonge.
By the way,
Ati mtu
Ati mtu
Uichongwe.
dildo ya mbao.
Mtu ende achonge ile ambao.
Upatiwe?
Bana. The only person alikuja kwa kichwa yangu ni wewe. Niko like, eh.
Hey, but
Unaweza kuchongea shell, bro.
Na by the mmematch fiti.
Mwacheni obsession ya butt plugs.
It's not an obsession.
It's not an obsession.
Aya.
It's not an obsession.
Wow. Now you're completing each other's sentences.
No.
Oh my God.
Sasa hapa ndio kitu yenye society
Oh. Prenup.
Si obsession.
imetupeleka.
Usisahau kufanya prenup.
Kuna watu ukifungua makabati zao, hata warembo hapa mnajifanya ati nini nini.
Unaona ma brake lights tu.
No.
Ukifungua kabati unakuta toolbox.
Si nini?
Unafungua handbag hivi unashangaa mbona handbag ni mzito?
Au ni wewe unajua au si nini?
Au ni nini?
Kumbe ni chuma inatoka hapo, unashangaa.
Inaamka kama dragon.
By the way, hiyo biashara nasikia imeshika sana Nairobi, Kenya.
Na mko job, mnajua hizi vitu.
Karembo, let me tell you.
Structure.
No. I always tell you you're very naive,
Ni sawa.
but you don't want to accept. That is the problem. It's not that being naive is a problem.
I don't,
It's that you don't want to accept you're naive.
but I've accepted it.
You have never accepted it.
I have.
Thank God today you have.
No, I did.
Karembo si naive. Naive nini sasa?
Karembo is naive.
Ah, si naive. We ndio unajua hivyo.
Innocent.
She pretends to know a lot. Na hiyo ndo inampata anaanguka kwa bottom of the barrel alafai. Anakuja anapatana na watu.
Kutana na magaidi bana.
By the way, ni kweli. Nimepatana na magaidi haki ya mai.
Unakuja juu yeye analeta hiyo. And then you know that happens pia with most people. Hata sisi wanaume we are naive. Where we think we are in charge but we are not.
It's true.
You see? And let me land. Ndio tujitoe huku kwa butt plug.
Jitoe bro wewe.
Ni ulianza na lube.
Mi nilisema lube bana. Nilisema lube.
Watu wakaanza kuslide.
Ameslide peke yake.
But anyway. Marriage venye tu Baiko anasema. Si ati haikuwa. It has always been there. Sex. Si ati sex haikuwa.
It's been there.
It has always been there. Love. Si ati love haikuwa. It has always been there.
It's been there.
What it has been happening is it has been redefined based on time.
As time.
Now, if we come to marriage right now, marriage is a contract.
It has always been.
That has never changed.
True.
Marriage has always been a contract. Now, when you're going to marry, what is your intention? There is no standard for how you're supposed to do in a marriage. Is your intention in that marriage?
True.
I am going to marry this person.
But si hata walikuwa na intentions kitambo.
Why are you going to marry? Nani? Nani?
Hata watu wa kitambo. Intentions were there.
Then ni sawa, wenye walioana na intentions, marriage zao zilikaa.
Na ndio maana walikaa hiyo miaka yote.
Si zilikaa? Hakukuwa na story na love.
So, si generation yetu hatuna intention.
No, wait. No, iko. Unataka kuniambia kwa hii generation hakuna marriages zinakaa? Ziko.
Ziko but ni kidogo.
Ni nyingi sana.
It doesn't matter. But ziko.
Si hivyo, no, najua ziko.
So let's focus on kwa wale wenye zao zilifail ni juu there was no intention.
Correct.
If there's no intention, then you can't negotiate your contract. Kitambo, the contract was negotiated for you.
Right now you can renegotiate.
On your own.
Yeah.
Mnaweza kaa mkue, mi nai nimesoma hadi hapa, I'm not thinking of leaving school.
Na
Mwanamme pia akuje aseme.
kuna msee hapa na kuongelesha, nasema sometimes ni Joel anakuambia crushy crushy.
Yeah, he has a crush on.
The soft life god. Mpaka najua amesema akifungua shati.
Jesus.
Sometimes it is not people projecting the insecurities.
There
I think things to do with the tattoos on ladies, earpins on men, anklets to ladies. Sometimes it's just about values. Some people's values won't allow them to accept such things.
There he goes.
Societal values.
Si nimekwambia, there he goes.
Ndio hiyo. So you see, na hapo ndio mahali disconnection yenye tuko nayo sisi saizi na marriage ni you want to go marry with the traditional intentions, not an individual intention. You're going to have sex with traditional intentions, not individual intentions. You're going to fall in love, traditional intentions, not your intention. Because if it was through your intention, then a lot of things don't sound good. My intention is I want to come. Where are you going to say there publicly? By the way, I just want to fuck you and nut, man, and then go.
But misogynist.
Yeah, period.
Wife beater.
Aya, let's go to kwa part ya love.
Oh, sorry.
But I thought watu wamekuwa bold enough, they say it outright now, even in public.
But it ends up being a relationship.
Si watu ni mtu.
You see?
I'm trying to look at places where I thought it's something ulikuwa sema if sex
Not really. I think people have become too open because of the social status. And I think the exposure has made the young generation feel sex is just a common thing, is a normal thing. A lady can approach you and tell you, "I want to have you."
But again, sex is not a common thing, it's not a normal thing. If you're saying they're thinking it like that, then it's no longer intentional. It's not intentional.
No, but what about if the intention is to just to nut?
If the intention is just to nut, if you're intentional, then there's no relationship that can be there.
That's only the intention. There's no relationship, but remember, you can have the relation of we are here to nut.
That's not...
But what is that nut?
That,
Unaona, kwa intentional inamaanisha even if we
It's not about,
Kwani situationships ni nini?
are having this sex for pleasure.
It's still a relationship in its own way
No.
No.
of nothing.
This is the thing about intentional nutting. Bro, nimekuja kunut.
Hiyo tu. We don't need to catch up on anything.
Bro, venye tutafanya ni nut.
Si ndio nasema if it's nothing, it's nothing.
Fanya research.
Wewe fanya tu yoyote yoyote tu, bora ni nut.
No, but ndio nasema.
That's all.
So you think if they nut at that point, they don't get to go back to nut again?
No.
No, na sasa hapo bas.
Sinaweza toka niende.
Si ndio nasema there's no talking, but then you shall find yourself looking for each other again to nut again.
We don't need to talk. No, we don't need to.
We don't need to. Tukipatana sawa, lakini
If I'm intentional, I can even go to your sister after you. If I'm intentional with sex, it's all about availability. It has nothing to do with you.
buda kuma tu yenye iko tuende nayo.
It's just availability. You see, that's just sex.
but
Then love is a byproduct. Love is not a main thing.
I actually say the same thing.
Yeah, love is a product, but not sex.
Love is a byproduct of sex.
Love is a byproduct of a safe environment. So if you're falling in love, it's because you are in a safe environment.
So if it's not about sex being the intention.
No, sex hii tumeitoa. These are three independent dynamics.
Okay. Okay, definitely. Love will only, yeah, true.
Hazijashikana mahali.
Hazijashikana mahali.
Sikatai ndio which is okay, yeah, I am there. Yeah, love can only thrive when there is a safe environment.
Yes.
I get it.
And it is okay to also hate, because love is an emotion and emotion is not linear. It is okay to be in love when you're safe. When you don't feel safe, switch.
Yeah.
It is very okay.
Enda kwa ex.
La, haufai kukua tena kupenda kila siku na nikasirisha kwa maneno zako niendelee kupenda kwa nini? Unaelewa?
Correct.
Na hiyo kumaneno zako ni personal.
Very much. Ni intentional.
Nimerudia tena. Manina zako.
Unaniget? Like as in, if you look at it like that, sasa ukiingia kwa love inakuwa ni if I love you, it doesn't mean I need to tolerate you. Unaona? Ukakuwa na ufala yoyote, I can change, I can switch.
Yeah.
Tuingie kwa marriage. The only way you are supposed to enter marriage, because it's a contract that involves the government, you have to be rich, man.
There's no way you can enter a marriage without.
Lazima uwekelee kitu bwana.
You have this is a contract. What are you going to protect there?
Where is the society?
What?
Where is the society in marriage now? Because the government come last, because now you have to take your person to your parents
The society in marriage.
But that's
for approval.
This is where the society comes in.
society expectation.
Now that's where the society comes in.
That's where the society comes in. The unification of the two.
Of the two family.
Then now the binding hapo inaletwa na government.
So the binding is the last thing.
Yes.
So the society comes first. So the approval for the society has to come first for you to be accountable
Yeah, it's up, yeah.
Yes.
for the people that who are coming to your wedding.
Yeah.
Right?
Yeah.
So if anything goes wrong in your relationship, you'll be accountable to them, not the government. The government comes last when you're divorcing.
No. You are accountable to both the government and the society.
And the society.
No, but you see, it comes on the terms of divorce, but it comes of...
No.
No.
Bro, it comes from the minute you are signing.
Kila mahali.
That's when the government comes in. The government doesn't come in when you're divorcing.
Hata kwa divorce inakujanga last.
That is marriage certificate.
Huko inakuja kwa sababu mulikubali mkiingia.
Na lazima munotify again the society we are divorcing.
Eh. Because kwa wale wenye who didn't go through the signing, where is the government coming in? Si
Mulifikiria.
Tradition.
tukiachana tunaenda tu.
Actually, it's a more of a society place because so long as muli notify,
Hata hiyo society hakuna mali
Lakini si bado mnaita
hakuna
inaingia.
wazee. Ikiwa mmefanya traditions, bado kunaitwa wazee. Watakuja
Venye hii sasa unaongea venye inafaa kukua.
hiyo ni society.
vile ilikuwa inafanywa zamani.
Yeah, kitambo yenyu, yes.
But sahii si hivyo.
Kwa sababu saizi we come, you meet here, we go, next day we move in, mmekuwa how come we stay
Sahii hakufanywi hivyo.
So hiyo kitu inaitwa marriage sahii si marriage.
the next day.
Exactly.
That's what do you call this award?
It's a come we stay hiyo.
Remember pia, mkikosana tu hivi kidogo,
Kwa chief bana.
Kwa chief.
Eh?
Yes, true.
Already government
Mkikosana aje? Aje?
Mkiacha.
nipige dem sahii na just a come
Ni chief tu anaitangwa na
person. Hata ukienda kwa karao sahii ati report ati
lazima mwende kwa chief.
Lakini hiyo ni nyinyi mmeshindwa kukaa chini muongee about that mmalize. That is the last option kwenda kwa chief. Juu hapo sheria lazima itasort issue. Ndio, exactly, that's the last option.
that's where the government.
Mumeshindwa kila kitu ingine, imebaki ni chief na karao.
Imebaki
But you know, at that point, what also I think Eric is trying to say is, even if there was no fight, the government is aware that those two people are coexisting somewhere.
Through marriage.
Throughout, there's a marriage happening there of Dizo and Baiko somewhere like that.
Yeah, exactly. No, even in the come we stay, government haitajua msipoenda kuambia. There's nobody who's coming and taking.
But do you know there's a law that when you stay with somebody more than 3 months,
6 months.
Yes, the law is there for those who go to seek it.
And you want to think that the government does not know when you're with somebody at that time?
Yeah. Yeah, unless wako
How will they know?
how will they know?
na camera, how will they know?
Unless you inform them.
No, do you want to tell them the government doesn't get to know?
Yeah.
As in,
How?
Like, let's say, no, huu ni mtu umekuwa intention you want to do marriage.
how will...
Hata kama mwendi ku involve the government in signing. You know, kuna mahali along your day to day that find you're either saying this is my next of or this is that, lazima something will capture you somewhere.
But that's a different contract from the one you're having. Uko kwa relationship na umse hajafika mahali, amekuingisha mahali yenye mtakuwa na kitu binding ya kuweka pamoja. Mbona unamweka kwa next of kin? In case something happens to you na bahati mbaya ulikuwa umesahau kubadilisha next of kin, what will happen there?
You're not, you're confused. You're not intentional.
Who will solve that? For example, sahii upate jamaa mwingine ama dem mwingine na umeachana tu na wako sahii sahii, ulisahau haujamtoa kwa next of kin, huyu dem mwingine atakuja kusema yeye ni nani, ama chali mwingine kama acha ni
Hapo bado gava ndio uta-involve uandikiwe abstracts or something.
bro, how will they prove? How will they prove?
No, but it will be an abstract you have to do.
Ndio nasema, how will they prove that mlikuwa pamoja?
Again, government will walk in into it. You already ushamsign.
Unajua Baiko umenikumbusha certain case we are handling on stories za ID, where a chick on her first time taking the ID alieka the boyfriend, alitumia the surname of the boyfriend.
Oh,
Surname,
Ya boyfriend na Joanna.
his name. Hawajaoana.
God damn.
Wow.
4 months down the line wamekosana.
oh.
Eight
Kuja Huduma Center nataka
itolewe.
Ibadilishwe.
boyfriend itolewe.
Chali aletwe.
Huyo dem.
Apatikane.
Na sisi bado tuko huku tunaongelea tattoo. Huyo dem amebreak. Huyo mwanamume huyo anafaa ku Show us your ways. Muda unaambia dem, unaenda unachukua dem bana, huu unamgroom kutoka
Huduma namba.
Hadi
mapema, ukiendea ID. Call me.
Jina yangu.
Eh?
You know the way like our parents, like our mothers took after our dads after that whole contract thing.
Unamchukua.
I mean, it's interesting.
In fact, the last contract that was functional, I think, is our parents' contract. That's the when marriage was functional.
True.
Because it was intentional.
Yes. Siku hizi tunakataa kuchukua jina.
That's why we see now, that's the problem we have with marriages right now. It's not that marriages have a problem. There's nothing wrong with marriage.
No, talking of that, and taking names. Would
Ya nani?
Kuna wedding ya Sultan. Hebu kwanza tuambie about why he's
Ala.
By the way, wacha kwanza tuintroduce, naona Sultan amefika hapa hivi na Mr. Soli.
Soli Soli eh.
Sultan bana, eh. Those are the last remnants of
Old marriage.
Ati Remina.
remnants of toxic marriages. Uh-huh.
Jesus.
Sultan, the most married man. Eh?
You see,
The most married man is marrying again.
I'm the second most.
our brothers, these are our brothers in the Gen X. Hawa watu wamekapitia baya. Mi hadi muka hivi naangalia, if there are people we need to be respecting
In Gen X.
just because of pity, is Gen X.
Huh?
You people don't earn respect for shit. There's no one in Gen X who can earn respect to a millennial or a Gen Z. You can do the research.
So tulisema ndio mtu akuwe master lazima akapitie.
Bro.
Eh.
Ah, nyie hamjai kapitia.
Ndio nasema eh.
Gen X haijakapitia. Gen X mmekuwa hivi kwa kuna structure imewaeka.
Lakini unajua Sultan alijaribu kutoroka hiyo structure kabisa.
Lakini ndio nataka kusikia.
Si
Eh, bana.
Mr. Soli.
alipangwa.
What's up, what's up?
Uko vipi man?
Ah, niko sawa.
Ah, vipi?
Umekuja Nairobi.
Nimekuja Nairobi bana, nimedhani nitakuja nisikie baridi wapi?
Ah, wewe mbona ulihepa Nairobi?
Na si kumenyesha what
Ah, I became too big for Nairobi.
Hey, too big for Nairobi.
I was too big for Nairobi.
Unajua kama unaweza kuna watchingi nini hizi ma Marvel movies, Nairobi ni kama Krypton, mahali Superman ametoka.
Nyinyi wawili mmeanza kuwapita.
Huku ni maisha ngumu.
Lazima angejichuja.
Sasa unapaswa ukienda huko coast unakuwa kama Superman.
Buda, huko mimi ni Superman.
Jo,
Unawezana naye.
Huko mimi huko ni Superman. Kule unasema nini?
umetoka Krypton.
Like, I always look at it hivi. Kuna ile kitu tumeshindaga tukisema, if you're doing something consistently na haiwork, change it.
Change your
I think inakuwaga ni environment. Just change the environment.
environment. Change your environment.
You can keep on doing whatever you're doing, just change the environment. Yeah.
Pole pole.
Itajipa.
Itajipa tu. Unasemaje lakini Soli?
Si ni ma must make it.
Till you make it.
Unajua kuna story huko Air Force.
Gen X.
Kulikuwa huu general moja alikuja. So general alikuwa anatoa watu kutoka Shags, Moshadha. Anawaleta huu mtu, ile gari amepanda ya kwanza ni ya kutoka Shags kuja Nairobi. Anawaleta, anakuja anasema, mi nataka huu mtu akuwe pilot. Pilot. Wasee wanawekwa huko, maze wanang'ang'ana, wanang'ang'ana. Instructor anakuja anawaambia, hey, cannot make it. General anawaambia, no, must make it.
Finya hiyo kitu mpaka itokee.
Must make it.
Sijui utafanya aje lakini
Must make it wanajijua.
I think iko kwa Gen X, nyinyi wenu.
We umehepa. Sisi huku, sisi ni must make it.
No,
Thank you.
Gen X nyinyi hapo I think mko, nyinyi ni lazima, nyinyi ndo the last people wavumilia. 'Cause after nyinyi kuvumilia I think
Hiyo imetoka hiyo.
ui, siku hizi upate mtu anavumilia buda nani? Hata watoi hawataki kuvumilia, hadi pets.
Maisha si hiyo ya kung'ang'ana hivyo.
Hakuna bana, siku hizi watu hawataki kufanya hiyo shit. Bro, let me tell you now, msiwahi feel vibaya that tumezoea soft life. You made it soft for us, then can you just let us enjoy the softness?
Mimi sina shida na mkizoea soft life. Kama maisha imekuwa soft, inapaswa si sote tu.
Kama wao wameaccept maisha ni soft, hata sisi inapaswa tu accept Ni soft, tuache kujiumiza hapa bure.
Ni soft. Kusema kuita ngumu bana, mnaanza unakula sherehe hivi, unaambiwa, unajua nyinyi you people have it easy huko, ah. Yani hata siwezi.
Nimekutana na watu unakuta, by the way, hata kabla sijaenda mbali, ni aje wasee, huu ni Soli. It's good to be here as always.
True that, true that, true that.
Kuna watu kitu isipokuwa ngumu, no pain nothing, huu mtu aonangi ni kama Amefanya kitu.
hajafanya kitu.
Unajua, so they just want to do things the hard way. Eh? Unaona hata kama sahii, unaona sahii kuna AI, lakini ukienda mashule mingi bado anataka uandike, utype kila kitu, na vitu zimechange.
Bado kuna blackboard na chalk.
Anataka we uteseke vile yeye aliteseka.
Unajua hiyo kitu haikuwa na make sense shule, mmeletewa computer lab lakini mnaenda kuandika notes. Haikuwa inanimakia sense.
Unashangaa hii kompyuta ni ya nini?
Wewe unanifundisha according to limitations zako ama namna gani?
Ama sisi time yetu macalculator ziko, lakini bado anataka mtumie malogbook.
Kwanza ile logbook ya red, unaambiwa kuna nyingine ukiwa nayo
Tulitumia
Yeah, hawezi jua nini.
Cosines na tangents. Ai, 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 ai.
I think we only used it kidogo, just for a few, and that was it.
What?
Yenye ikukuwa kwa calculator.
Kutumia nini? Kutumia calc.
Sisi kulikuwa na question yenye umeandikiwa hapo specifically.
Specific
Use
Use the logbook.
but Yeah, but I think it would only be a question of like 3 months.
Mbona na mmetupatia hapo, naweza tumia calculator cosine.
Wacha hata hivyo bana, alikuwa natulimitia ni calculator gani utakuja nayo, mkuwe nyote na bro.
Sasa nilikuwa na professor, one of the teachers huyo wenye alikuwa anafundisha maths, physics. Msee alikuwa ameiva, alikuwa anafanya calculations, anakuonyesha vile hata walicome up na hiyo logbook. So ye ni wa hiyo enzi ya calculation, ndio come up na logbook. Alafu wakakuja na logbook. Sasa kuna watu walikuwa wanasema, "Hey, kwa nini tufanye hizo calculations na kuna logbook?"
Kuna logbook.
Sasa tukasukumia logbooks, ukaendelea kuja calculator. Sasa watu wanauliza, kwa nini tutumie logbook na kuna calculator, si ndio?
Hakuna calculator.
So ikaendelea hivyo kutoka calculator, sasa kuna computer. Sahii tumetoka computer, sahii kuna AI. So kuna watu bado wanataka kufanya kazi the old way na kuna AI. Watu wanajiuliza, kwa nini sasa unateseka na kuna AI inaweza kufanya hizi vitu haraka sana?
Bro, kuna mtoi.
Anafanyanga bezeta.
That declaration. Let me extract the PDF and edit it and type tu. Unajua nilirudishiwa, kaambiwa,
Na uko kwa tech.
"You have to write it And specifically pen ya blue."
Written.
And I'm asking this HR, what's the difference between me writing it and me typing it? Ana reason. Issue ni since kitambo
Imekuwa hivi.
Sheria imekuwa hiyo.
So you cannot change it. So right now with the AI, I can just extract it. Yani, prompt na
We type.
They even tell it all this and
Bro. Hata nilikuja nikaona kwa AI you can have an account that personalizes you, bro. Like, as in, you don't need to answer anyone anything. Unachukua tu swali yake, AI inamjibu, unachukua unajua, like there's a
Unairusha hapo.
That's why we Yeah.
kuna kijana, kuna kuzo wangu anatengenezaga ma website. So he was like, "How don't you have a website?" Mi nimeangalia mjamaa wangu, nikamwambia, "Bana, mi sina hiyo pesa mingi ya website bado, but I'm heading there." Mi kuzo wangu alikaa tu akaniambia, "But you just don't want a website.
Wewe ni mzembe.
Kwani kuna AI?" Nikamwambia iko na mbona venye aliiongea I felt so stupid. Unajua, juu mi in my head bado niko ile enzi za patia mtu mwenye anafanya website akutengenezee.
Akuje kila kitu, bro, wote nimewaendea pale, unapata umegongewa budget ya so na kuzwangu uko like ye hata haelewi.
Hii ni kitu ya haraka sana bana.
He's 22.
But you see, they are still a customer for it.
Hiyo ni 10 15 minutes umemaliza na AI.
Yeah, but you imagine now if, for example, especially hajui how to lazima utakuwa
Amemaliza. Sasa si ndio utagongwa kwa sababu you don't want to adapt.
You don't want to adapt.
Wewe umekaa ile ya mi siamini hii AI ka inaweza fanya poa.
If you're 50 and above, it's a 14-day challenge. Yeah, 50 and above.
Oh, ile 28 day challenge.
Kuielewa.
It's a 28, not 28
28 day.
Wala.
Uone kama ni yako ama si yako.
Ah, oh my God.
Sultan, umeiona aje?
Why they been given all those? No, but Sultan played with it hadi sahii amekuwa expert. Alikuwa anakaa hivi ananiambia niandikie quote, post. Ya pale.
Nilikuwa nashangaa Sultan atoe kama quotes za English, nashangaa
Ati kizungu.
Sultan amekuwa
siku hizi mpaka inakacustomizia Kiswahili.
Eh, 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 eh. Those are very
Wewe master.
hakuna kitu ingine hapo master tunakujua.
But it's true 'cause unaona
Anyway, sasa
Ati Soli Land.
Ehe.
tumeenda mbali, lakini sasa AI sasa inakuja sasa, hata kuna maboyfriend na magirlfriend wa AI.
Actually, nilikuwa nataka kusema, I was told by somebody you can actually have a private session with AI.
Eh?
Ask any question.
Hatuwezi isha.
A therapy zinaisha bana.
No, yeah, it's true.
Haziwezi isha. Otherwise watu wa tech wangekuwa wameisha, si ndio? Hawa bado wako.
Hapana, unajua naangalia, it's the same way with Alexa, Siri, all this.
No.
So,
I really try.
yeah, just
Sin. Inakuongelesha tu.
it actually even analyzes the whole day. So personal info gets all those access.
Yeah. Kwa Sultan.
Hey, wrong.
Ilikuwa nani?
Wrong.
Ilikuwa Sultan pale.
Grok,
It was actually Baiko who read that thing about Alichiapo.
Alichiapo.
Is the only married man.
The most married man.
Most married man in Kenya.
the most married man.
Referred to as the most married man. But kwenye unasema it's true. I think kwenye sisi tunaingilia ni tuna approach vitu na so much limitation based off traditional knowledge. For example, this story I was giving much earlier in the day about it was either Iran ama ni Iraq. Moja hizo, they were trying to create missiles wapigane na US. So they approach a buyer, wanakuja na shida yao ya manzi, need missiles. The buyer is like which ones? Hapa kuna categories ka nne. Kuna air to base, sijui water to what. Bro, akampeleka kwa list rarara. Hapo akamwambia, bro, wachana na hizo. Hapa kuna sub category ingine iko hapa. Kuna hii unatupa venye unataka, kuna supersonic, hypersonic, kuna sasa hapa kuna ingine special, ina depend uko na pesa ngapi.
Ingine ni dawa ya mende.
Bas, tutaweza enda hapo. What do you mean you don't have missiles? It's the same thing nani anasema sahi. Sisi tuko kwa system yenye inatuforce tutumie hizo vitabu zilikuwa zinaitwaje? Algorithm tables.
Log,
Logbooks, yes.
Logbook, log tables.
Logbooks, yes. Na kuna calculator that is basically doing this job much, much better.
Man.
So I don't have to spend an hour doing an exam.
But whoever is teaching you learned from the logbook time.
But
Yes.
So he doesn't want you. He doesn't want to open up.
That's his problem now.
No, but I think makosa ni by the time you grade one of comes in, they need you to
But not now.
Ah, ah, hapana, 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 hapana.
Right, saizi watoi wanaintroduciwa kal kitambo.
Bro, mi niliona mtu akifanya homework na simu.
Ama wewe unasema nini wewe?
Sasa now alikuwa wa grade gani?
Hebu uliza hiyo shule ya mtoi.
Alikuwa grade 4.
Now that's because ndio nakwambia before ndivyo wage to accept they had to do like how to do addition.
Like manually how you Then when they're going now into grade school, now coming from upwards.
Let me give you Let me give you this scenario. That one is in grade 4. The brother is in grade 2. Sasa huyu hajajua mambo ya complex, yeye anafanya bado maaddition na hizo subtraction. Akaona brother yake ameingia kwa, unaona vile simu unafinyanga hivyo long press, alafu AI inakuambia, "Ask me a question," voice prompt. Huyu mtoto akajua anaweza uliza 3 plus 2 hapa na nijibiwe.
But now imagine the disadvantage when it comes to they can't use that.
Imagine this guy, sijaiona ameanguka mathematics.
What do you mean?
You get, let me ask you, yeah? Like, I mean,
You are exactly what Sultan is talking about.
As in, by the time this kid is asking for this answer, he's also asking umefikaje hapo.
Na sikatai. And ndivyo sasa those technicals to get like what is happening is you first learn the basics, then to a place where now you adapt. Because the more complex it gets, you have to also shorten the time you're taking to get to that.
But
I mean, we can't compare mtu anafanya, we call it that senior school.
I can actually
They go adapting and getting more to add on.
This is where we are not comparing, because you see, complex according to who?
No, that is old school. That is old school, what you are saying.
Unaona huyu mtoto kama ameweza kucomprehend.
But that's the system that we are having right now.
So the challenge now is that in the past, even for those basics, you needed someone to teach you the basics.
It can change.
But now you don't need someone. AI can teach you the basics.
You don't need
Even if it's a virtual teacher, but how you do the formula, it has
For what? So formulas, why are you doing them?
Inakuonesha, but ushaifanya math na AI?
Niliona mtu akifanya especially
Inakuoneshanga inakuoneshanga step by step.
Mpaka akapata answer.
Better than a teacher.
Step by step, unafanya hivi, unafanya hivi, na inakuonesha, ina calculate, ina calculate, na unaweza iambia sasa hapa, this is where AI beats nini, because AI, you can interact with it bila uoga. Unaweza iambia, "Mi sijaelewa, hebu nielezee hii kitu kama niko grade 2," like a grade 2, na itakuelezea, itaileta chini kwa hiyo level ya grade 2, alafu ianze, "Okay, sawa, sasa explain kama mtu wa grade 5."
Ita simplify.
Inakuexplainia mpaka uishike, na kama uelewi kitu yote unaiuliza tena na na haitachoka na haitakushtaki kwa mzazi.
And that part the new teacher by the actually the add-on. But remember the current system. You have to do Roger, you have to do evaluation.
Which current system are these?
You must understand the formula so that you can apply it in that exam.
So what we are saying, the problem is those systems.
You get my point? Nasema either way, there is still an old system, but they're not allowing it to the current system.
No, I don't think they are not allowing. I think it is the people who are under these systems. For example, parents who do not allow kids to perfect what they have just learned.
Now let me ask you, because now you guys, does that mean now I can become a doctor?
Yes.
No, I walk in and say I want to operate, let the AI guide.
Yes, you can.
You see, you see, Karembo,
Imagine you can.
What do you think?
That's what AI is telling us.
No, So if I'm going to tap with the same AI,
kuna
So there are some things AI can help you with, like giving you a second opinion.
because I can use the same
Unaweza
Not about that. Nataka kusema, because sasa hivi umesema that solution. How was maybe let's say you're going to angiogram.
I don't even know that.
Acha hata tutafute.
Angiogram ndio ya nini sasa?
Let's look for something.
Hata mi ndio nataka.
Tumeenda kufanya maybe like a heart transplant. Am I supposed to go
No, technology haijafika mahali itafanya heart transplant, but you can project that in the future it might get very close or even do it.
Actually,
Yeah?
But Soli, we are having AI doing that.
Yeah.
Exactly.
What do you mean? We are having AI doing heart transplant.
Okay, mi sijaona hiyo ya heart transplant, but najua kuna AI zinafanya some surgeries.
You see, even in Kuna machine imetengenezwa
Some machine.
Eh.
na ni very specific, zimetengenezwa specifically for that purpose. Kuna machine imetengenezwa kwa fish, ina target, ni ina laser target worms zenye zina attachingi kwa fish na iwezi shoot kitu ingine kwa hiyo mwili.
So it's placed strategically kwa tank yao. Fish yote ikipita hapo iko na hiyo worm, inazapiwa, ina dead. It's the same machine that was created kupasua nini, kifua ya msee akiwa under, but sasa hiyo inapasua na inashikilia. Juu kitambo si ilikuwa human wanakuja hapo na mabone saws na hizo mama drill zao. So hiyo inakupasua na inakushikilia. The doctor does the rest. It has been programmed by somebody to do that.
Wait, the AI is the one that is
Yes.